Ambapo kuna taarifa kutokea ndani ya klabu soka ya Simba ya Dar es Salaam, ambapo wao taarifa ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba ulionekana kumuhitaji mlinzi wa kati wa JKT Tanzania Wilson Edwin Nangu, na mwisho wa siku uongozi wa JKT ukabariki mazungumzo kwamba endelee baina ya timu ya Simba na nyota wao huyo. Kwa hiyo tuendelee pia kukupa updates kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini ndani ya kikosi cha Simba tukisalia hapo mwalimu, kuna taarifa za chini kwelikweli ambazo zinaeleza kwamba Simba katika maboresho yao kwenye msimu huu wanataraji kuachana na wachezaji wengi kwelikweli, ambapo katika wachezaji hao baadhi pia tayari tumeshaona, kwa mfano Ayub Blackred amekwisha ondoka, lakini Fabrice Luamba Ngoma ameshaondoka. Ni zaidi ya wachezaji 7, 8 mpaka 10 hapa ambao Simba wanataka kuachana nao, na moja kati ya wachezaji hao pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatazamwa kwa karibu sana, huenda pia wakawa ama wakakumbwa na dhahama hiyo. Aishi Salum Manula ambaye taarifa zinaeleza kwamba Azam Football wameamua kumrudisha, lakini kuna tieti ya Mzamiru Yassin, lakini pia Hussein Kaze, Okejepha, Edwin Balua, Ali Salim, lakini Ateba bado kuna namna ambavyo wengine wanasema abaki Ateba, lakini wengine wakisema kwamba abaki Steven Mukwala. Chefondo Malone naye pia ni mchezaji mzuri, lakini kwenye msimu huu ni kama vile kuna changamoto hivi, na kwenye nafasi hiyo tunaona Simba anajaribu kutazama namna ya kumsajili huyu mchezaji wa JKT Tanzania. Na kwa wachezaji hao ambao mwalimu nimewataja, kama labda ikitokea hivyo Simba kuachana na wachezaji wengi kwenye nyakati hii haiwezi kaleta madhara zaidi, ama wachezaji ambao mmoja kati ya wachezaji ambao nimewataja inawezekana ikawa haina madhara kutokana na performance yao kwenye msimu huu.
Of course yes, sababu wanaotajwa wengi kwamba huenda wakaonyeshwa mlango wa kutokea ni wale ambao kwenye msimu uliotamatika walikuwa hawachezi kwenye kikosi cha kwanza. Aishi Manula, nani huyu nani Hussein Kazi ambaye katika msimu uliopita nafikiri ndio mchezaji ambaye hajacheza mechi yote kwenye mechi za ligi kuu. Lakini mwingine Mzamiru Yassin na yeye hajawa na msimu mzuri toka alipopata majeraha amerudi amekuta tayari kwenye nafasi yake Fabrice Ngoma amekliki kwenye mfumo. Lakini hao wengine wa kigeni kwa mfano Fabrice mkataba wake umetamatika. Simba nafikiri hawakuwa katika, yani hakuwa tena katika mipango ya mwalimu. Lakini nimeona nimesikia sikia za chini chini kama ambavyo umetaja hapo Augustine Okejepha mchezaji kutoka Nigeria, Simba kimsajili kutoka Rivers. Mimi kwangu ni mchezaji ambaye na yeye hakuwa na msimu mzuri. Yani amesajiliwa yani kuanzia, yani unajua kuna wachezaji wengine angalau kidogo pale mwanzoni mwa msimu mwalimu alikuwa anawaamini kwenye kikosi cha kwanza. Kwa mfano labda alivyokuwa Debora Fernandez, lakini wa kigeni anamaanisha. Lakini Augustine Okejepha toka amekuja Simba wali kuanzia zile mechi za mwanzo mwanzo tu za ujio wa Fadlu hakuonekana kumshawishi mwalimu na kumwamini. Kwa hiyo mimi kwangu kama Simba akimuonesha mlango wa kutokea it's okay. Yani hata katika mechi chache ambazo mwalimu amempa nafasi bado hajaonesha kwamba ana kitu cha tofauti sana. Na tumeona nafasi yake namba kiungo wa chini amekuwa anacheza Yusuf Kagoma. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mara nyingi nimekuwa nazungumza kwamba yani siku zote ni muhimu zaidi yani kupata wachezaji wa kigeni ambao wana uwezo mkubwa, yani wana uwezo wa tofauti na wachezaji wazawa, yani kwa maana ya wachezaji wa ndani. Lakini ukimwangalia Okejepha, mimi kwangu ni mchezaji ambaye ana kiwango cha, yani hana tofauti na wachezaji wengi wa viungo ambao ni raia wa hapa Tanzania. Sasa sioni kama Simba anaweza wakaathirika sana kwa sababu tayari yani kama ulikuwa unafuatilia vizuri ligi iliyotamatika, yani unaona kabisa kocha Fadlu kuna kipindi sasa ulikuwa tayari unaanza kumkadiria kwamba wachezaji gani ambao mara nyingi walikuwa wanatokea kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hao wanaotajwa mimi kwangu pasipo na shaka yani Simba watakuwa hawajakosea kuachana nao.
Na ikiwemo Aishi Manula.
Manula nafikiri issue yake inafahamika kwamba yani sio uwezo, yani issue ni kwamba tu ni namna ambavyo tu mazingira kwake yamekuwa magumu ya kufanya kazi Simba, lakini kwa maana ya uwezo hapana, Aishi Manula ni miongoni mwa golikipa bora, hiyo tumeimba sana lakini kinachomtoa Simba ni namna tu ambavyo sasa mazingira ya kufanya kazi kwake yalikuwa ni magumu. Yani hizi timu za Dar es Salaam hizi, yani ikifikia tu hatua kwamba viongozi wakapoteza imani na wewe, inakuwa ni ngumu sana. Yani viongozi, mashabiki wakishapoteza imani na wewe, yani kwanza unakuwa unaathirika kisaikolojia. Mwisho wa siku wewe manake hata ukaja ikatokea ukafanya labda kosa la kibinadamu, watu wanakufikiria kivingine. Iliwahi kumtokea mlinzi mmoja wa zamani wa Simba, Mustafa Oza, alijifunga kwenye mechi ya Yanga na Simba, mambo yakawa magumu sana kwake. Lakini Boniface Pawassa naye baadaye akawa anatuhumiwa sana kwamba anauza mechi suni na nini. Mwisho wa siku akalazimika kuacha mpira akiwa bado ana nguvu. Kwa hiyo ndicho ambacho kimemtokea Aishi Manula. Kwa hiyo sio issue kwa sababu yani issue yake inafahamika kwamba yeye sio issue ya uwezo kiwanjani, ni mchezaji ambaye mambo tu mengine ya nje ya uwanja ndio ambayo yamemuondoa pale Simba.
Kwa Young Africans kuna taarifa zinazomhusisha Offen Chikola wa Tabora United kwamba tayari wananchi wa Young Africans wamekaa naye mezani na kumalizana naye, mkataba wa miaka 2 unatajwa hivyo. Offen Chikola ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ndani ya kikosi cha Tabora United. Unaiona nafasi yake pale Young Africans?
Kwa maana ya unajua mpira unabadilika sana, na kwa sababu Chikola anakwenda anajiunga kwenye kikosi cha Yanga, kama Yanga kweli, kama kweli taarifa zina Yanga watamsajili, manake atakwenda kukutana na new, yani benchi nyingine la ufundi. Sasa hatuwezi kujua kwamba kocha anayekuja Yanga yeye anapenda kufanya kazi na wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mapema sana, kwa sababu hatujui ya anayekuja ni kocha muumini wa wachezaji wa aina gani, wa falsafa ipi, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao katika msimu uliotamatika walifanya vizuri sana kwenye kikosi cha Tabora United.
Sawa, ni mmoja kati ya tetesi ambazo pia na taarifa za kiusajili ambazo zipo, lakini wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa ni kwamba Young Africans wamekaa naye mezani na wanajaribu kuzungumza na kuona namna yoyote la kuweza kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na walipofikia ni pazuri, kwa sababu inaonekana kwamba Clatous Chota Chama ana furaha kabisa na maisha ambayo anaishi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Weka komenti yako hapo pia, tuambie wewe mtazamo wako ni upi kwa haya ambayo tunayajadili kupitia kwenye taarifa mbalimbali za kiusajili.